Klabu yetu Young Africans.
Bwana, usisahau kesho mwandishi tunahitaji kikao cha viongozi wa matawi na wazee, na sisi tunaweza kusema tutaanza saa 5. Kwa hiyo akija saa 6 sio mbaya, basi kidogo tukoe wafahamishe.
Yes, awali tuliwatangazia kwamba klabu yetu Young Africans kambi yake ya maandalizi kuelekea msimu wa 24-25 tunaiweka hapa hapa Tanzania na tunakuwa tuko pale pale Avic Town kama ambavyo tumekaa kwenye misimu ya hivi karibuni na tunapata matokeo mazuri tukitokea pale. Lakini kilichobadilika msimu huu baada ya thamani ya klabu yetu kupanda, uwezo wa klabu yetu kupanda, na nyie wote ni mashahidi ndugu zangu waandishi wa habari, kile kinachofanyika pre-season, baadhi ya nchi huwa wanaandaa mashindano maalum ya timu hizo kukutana, kujipima nguvu kuelekea msimu unaoanza. Kwa hiyo msimu huu programu yetu ilikuwa ni kukaa Avic Town mpaka mwisho, pale pale ambako tumekuwa tukiandaa timu yetu mara zote, tutokee pale pale kuelekea msimu. Lakini tumepokea ofa nyingi, maombi mengi ya timu tofauti tofauti zikitualika twende tukacheze mashindano ya pre-season. Niliwaambia siku fulani tumepokea ofa nyingi sana. Kwa hiyo ikabidi uongozi ukae chini uanze kuchambua hizi ofa kwa upana wake na faida gani klabu itapata kama tutakwenda. Zilikuwepo ofa za Afrika, zilikuwepo ofa za nje ya Afrika kwa maana ya Europe na Asia. Kote Young Africans zilipata mialiko iende ikacheze hizo tournament. Lakini baada ya kuketi chini, uongozi wa Young Africans ukaangalia ratiba na ratiba ya mashindano, kwa maana ligi inakwenda kuanza lini. Of course kuna mechi za ngao, kuna ligi na mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Uongozi wa Young Africans ukakubali mialiko miwili tu katika mialiko mingi ambayo tumeipata. Mwaliko wa kwanza ni kwenda Mpumalanga. Kuna mwaliko tumeupata wa timu ya TS Galaxy ya South Africa ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa. Pale kuna mashindano ambayo yanafanyika na mashindano haya wamealikwa pia Augsburg kutoka Ujerumani. Hii Augsburg ni timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani almaarufu Bundesliga. Wamealikwa pia pale. Na wao Augsburg wakati wanakuja kushiriki haya mashindano ya Mpumalanga waliweka kipengele pale, katika timu mnazokuja kushiriki haya mashindano, timu kubwa zaidi ni ipi tuanze nayo? Wale wakawajibu katika timu zote hizi kubwa ni hawa Young Africans kutoka Tanzania. Kwa hiyo tukakubaliana twende South Africa kwa ajili ya kushiriki haya mashindano au hii tournament ya Mpumalanga, na mechi yetu ya kwanza ni tarehe 20 tutacheza na Augsburg. Tarehe 20 tutacheza na Augsburg. Haujasikia vibaya. Yanga tarehe 20 anakwenda kucheza na Augsburg ya Ujerumani kwenye mchezo wa kirafiki. Augsburg ambayo baada ya maandalizi hayo atakwenda kucheza na Bayern Munich. Yanga atarudi kushughulikia watu kwenye CAF Champions League. Hamjasikia vibaya, ndio iko hivyo. Tarehe 20 Yanga na Augsburg. Na mechi ikichezwa tutakuwa tunapa matokeo, sio mechi za kimya kimya. Mtu anashonwa asemi. Tarehe 20 mechi yetu ya kwanza. Sasa timu inaondoka lini Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini kwenye hiyo tournament? Timu inaondoka siku ya kesho tarehe 18 hapa majira ya saa 7 mchana. Tutaondoka hapa na kikosi chote cha Young Africans kuelekea Afrika Kusini kuifata hii mechi ya kwanza tarehe 20 dhidi ya Augsburg. Baada ya hapo tarehe 24 kuna mechi nyingine Young Africans tutacheza. Tutacheza sana wenyeji wetu TS Galaxy. Lakini TS Galaxy sijui waliona nini? Sijui wao waliona nini. Wakataka mechi hii, kitaalamu wanasema iwe closed door. Yaani iwe mechi ambayo haina mashabiki. Yaani tupige kimya kimya. Yaani sijui waliona nini. Maana unajua moto utakaowashwa na Augsburg ukienda kuhamishiwa kwao kwa namna kama wakajiongeza kama mechi hii tuifanye iwe closed door, isiwe na mashabiki.
Nazungumza hili ili mashabiki wa Young Africans ambao watasafiri pengine kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini, na nyie waandishi wa habari mnaopanga kusafiri kwenda Afrika Kusini, mashabiki wa Yanga na Watanzania wanaoishi Afrika Kusini wapate kuelewa mechi ambayo mashabiki wataruhusiwa kuingia ni mechi ya tarehe 18 dhidi ya Augsburg. Tarehe 20 dhidi ya Augsburg ambayo itapigwa kule Mpumalanga. Umeelewa vizuri eh? Mechi ya tarehe 24, mechi hii mashabiki hawataruhusiwa kuingia. Baada ya mchezo huo tarehe 24, tarehe 25 timu itaondoka sasa kutoka Mpumalanga itarudi Johannesburg. Hapa tayari kuna mashindano mengine ambayo tayari taarifa yake ilishatoka. Kuna mashindano ya Toyota Cup ambayo Young Africans tutacheza na Kaizer Chiefs siku ya tarehe 28. Unaelewa? Kwa tarehe 24 baada ya mechi, tarehe 25 timu itaondoka Mpumalanga itarudi Johannesburg, na Johannesburg ikifika pale tarehe 26 kuna tukio la kijamii litakalofanyika, alafu tarehe 26 hiyo hiyo jioni timu itaondoka kuelekea Free State ambako ndiko mechi sasa itachezwa kati ya Yanga na Kaizer Chiefs. Tarehe 28 timu itaondoka Free State itarudi Johannesburg. Tarehe 29 safari tutaianza usiku kutoka pale Johannesburg kuja Dar es Salaam, na tarehe 30 mabingwa tutakuwa tumesharudi hapa, tumeshafunga hiyo tua yetu ya Afrika Kusini, tumerudi hapa kwa ajili ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 na ngao ya jamii tarehe 8. Hiyo ndiyo ratiba ya Young Africans kwenye kipindi hiki kilichobakia cha pre-season kutoka makuu mbili, kufunga dirisha la usajili la CAF Champions League. Je, taratibu za Yanga kwenye usajili huo wa kimataifa zimeshakaa sawa? Nikwambie hatimu na heka, taratibu zote kwa 90% zimeshawekwa sawa. Bado kuna wachezaji wengine tunamalizana nao, tuje tuwatambulishe, tumalize taratibu zao. Hivyo ndani ya hii siku mbili kila kitu kitakuwa kiko sawa na wachezaji wote ambao tunataka washiriki CAF Champions League msimu huu unaoanza watakuwa tayari kwenye usajili wake. Swali lingine kuhusu timu? Swali la timu hakuna eh? Hatuwezi kwenda na watu wa ovyo tukawa tunawaza mambo makubwa kuyaelekea kama club. Hatuwezi kukaa kwenye taasisi hii zaidi ya watu milioni 45 eti waumizwe na watu watatu wanne. Yaani watu jana wote wanataharuki kwa sababu ya watu watatu wanne. Kikundi cha hovyo kina watu wawili wa hovyo nyuma yao, basi wanasukumana sukumana wanafanya vitu vya hovyo. Hatuwezi kupeleka simanzi, hatuwezi kupeleka vilio kwa watu milioni 45 kwa hoja za kipuuzi namna hii za watu wa hovyo ambao wamezitengeneza. Katiba imekubana wapi? Wazee wangu asubuhi nimesikia mmemkaribisha aje hapa. Aje tuzungumze, atupe hoja zake, tuzungumzie mbali. Yanga tuzungumzie mbali sisi. Tupo hapa makao makuu, njoo tuzungumze hapa hoja zako. Hoja zipi kwanza ulizokuwa nazo? Hamna hoja hata moja. Katiba imekubagua, imekubagua wapi? Katiba imeeleza vizuri. Haya basi, sasa hivi nimewambia tuna wanachama 80,000 kwenye database yetu. Haya tuulizane ndugu yangu, achana na hao wengine. Hao 80,000 wenyewe leo hii tukaamua twende kwenye mkutano mkuu. Tunachukua eneo gani la kufanyia mkutano mkuu? Tukubaliane. Hao elfu, maana sasa tumepunguza watano wawakilishe tawi. Mpaka sasa hivi wenyewe wapo 80,000. Tunaitisha sasa hivi mkutano mkuu hapa. Tunawaweka wapi watu 80,000? Ukilifikiria hilo maana yake unagundua pia katiba ya Yanga itakuja kufanya maboresho baadaye. Tunapozidi kupiga hatua. Mabadiliko haya lazima tuyakubali. Na mabadiliko haya Mwenyezi Mungu alivyojalia neema yamekuja na kheri zinaonekana. Tumefanya mabadiliko ya katiba yetu na kheri zimeanza kuonekana. Haibuka tu mtu wa hovyo tu kwa sababu tu mirija imekata kidogo, riziki hazipatikani basi Yanga hiyo haipo na hauna nafasi. Hii ilikuwa hoja yake ya kwanza ya hovyo aliyoisema asubuhi ya leo. Hoja yake ya pili akasema, nilisikia kituo cha habari anasema katiba ilivyobadilishwa eti ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kuijadili.
Sio kasema asubuhi hivyo bwana wewe nani huyo nani sijui nani Mangoma sijui. Kwamba katiba ya Yanga mabadiliko yake ilivyotengenezwa, ilivyorekebishwa, ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kujadiliwa. Nataka niwapitishe ndugu zangu waandishi wa habari mchakato kwa mchakato muelewe katiba ilipita mpaka ikabadilishwa. Na uzuri mzee wangu Msumi yupo hapa. Namba moja, klabu yetu wakati tunafikiria kufanya muundo wa uendeshaji wa klabu yetu, tulitengeneza kamati ya mabadiliko ya uendeshaji ambayo ilikuwa chini ya mwanasheria Alex Mgongolwa. Hiyo ilikuwa namba moja. Tuliunda kamati mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji. Kamati ile ikahitaji pia kupata maarifa, yani ipate pia kusoma kwa ukubwa wake kitu wanachokiendea. Hapa tukawaengage La Liga. Baada ya kuunda kamati tukawaita na La Liga ili kamati yetu ya mabadiliko ipate pia uzoefu wa mifumo tunaokwenda. Hatua ya tatu, ikatengenezwa rasimu ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Hatua ya tatu ikasema nini? Rasimu ya mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji. Baada ya rasimu hiyo kutengenezwa, tukagundua mabadiliko haya mapya ya mfumo wa uendeshaji yanakinzana na katiba ambayo tuko nayo. Baada ya kamati hii ya Alex Mgongolwa mabadiliko kwenda La Liga, wakatengeneza rasimu, tukagundua mabadiliko ya mfumo wetu mapya yanakinzana na katiba tuliyokuwa nayo. Yanakinzana kwenye maeneo gani? Kwa mfano, katiba ya zamani inasema Yanga ina mwenyekiti. Rasimu yetu mpya ya mabadiliko inasema Yanga ina rais. Katiba ya zamani inasema mwanachama analipa 1000 kwa mwezi ambayo ni 12,000. Katiba rasimu mpya inasema ni shilingi 24,000 ambayo ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Sio kama mnanielewa vizuri. Hivi ni vitu ambavyo kwenye mapendekezo ya rasimu yaliyokuja tuligundua vinakinzana na katiba tuliyokuwa nayo. Nini kilifuatia baada ya hapo? Kilichofuatia, tukaunda sasa kamati nyingine ya mabadiliko ya katiba iliyokuwa chini ya wakili Raymond Wawa. Tuliunda kamati nyingine ya mabadiliko ya katiba ili kamati hii ifanye kazi na kamati ya mabadiliko tupate katiba rafiki ambayo ita accommodate mabadiliko ya katiba yetu. Baada ya kuunda hiyo sasa tukapata rasimu ya katiba mpya ya Young Africans ambayo inakwenda sambamba na rasimu ya mfumo mabadiliko ya uendeshaji. Baada ya hapo, ndugu zanguni, hapa makao makuu ya club, hapa viongozi wapo hapa, palikuwa panaendeshwa semina mbalimbali za watu kuelewa rasimu mpya ya mabadiliko ya katiba na ya mfumo wa uendeshaji hapa makao makuu, na nakala zikawa zinatolewa, nakala zikawa tu kwenda kwenye matawi watu wapate kuelewa kwamba Yanga ina transform vipi kwenda kwenye mfumo mpya. Kama haitoshi, tukaitisha mkutano mkuu tarehe 26, tarehe 27 mwezi wa 6 2021. Mnakumbuka pale Yemen pale ambao mgeni mwaliko alikuwa rais mstaafu Jakaya Kikwete pale Yemen. Tuliitisha mkutano pale kwenda kujadili na wanachama wa Young Africans ambao washapewa elimu kwenda kujadili na kupitisha hiyo rasimu ya mfumo wa uendeshaji na rasimu ya katiba ya klabu yetu. Haya mambo sijui mmesahau au sijui wakati mnamhoji huyo bwana hamkumuuliza kwa makusudi au bahati mbaya, lakini yote yalipita kwenye mfumo wake na klabu iliyafanya kwa uwazi. Wanachama 1770 waliofika siku ile wote walipiga kura kupitisha mfumo wa katiba, katiba yetu mpya na mfumo mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Kura zilipigwa pale Yemen na nyinyi wote mlikuwa mashuhuda pale. Baada ya hapo tukapeleka sasa tarehe 14 Disemba katiba yetu ikaenda kusajiliwa. Baada ya usajili ikapelekwa TFF, sababu TFF ndio tunadili nayo kama baba yetu. TFF walivyoipokea wakatupa miezi 6 kama Young Africans tuwe tumeshasakidhi matakwa ya katiba mpya ambayo tumeitengeneza tumeipitisha. Na kama mnakumbuka mwenyekiti aliyepita wa klabu ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla hakumaliza muda wake wa uongozi ili kukidhi matakwa ya katiba mpya, twende kwenye uchaguzi. Sasa Mtu anaposimama kwenye vyombo vya habari anawaambia kwamba mimi sikushirikishwa, utaka tukuongee mlango nyumbani kwako au tukufaa tukulambe tukuombe. Hapa makao makuu semina zimeendelea, kwenye matawi nakala unataka ushirikishwe vipi? Yaani tukushirikisheje wewe sasa bwana Mangoma uone kwamba sasa nafsi yako safi, yaani umefurahi? Haya ni mambo ya hovyo na haya nafasi kwenye klabu inaitwa Yanga. Direction yetu inapoelekea sasa hivi ni kutafuta mafanikio makubwa ya kuitikisa na kuitawala soka la Afrika. Hatuna muda wa kujadili vitu vidogo vidogo visivyokuwa na kichwa wala miguu. Tunakwenda mbele. Na nitumie fursa hii kuambia wanayanga, dalili za kuwa na msimu mafanikio zimeanza kuonekana. Dalili za Yanga kuwa na msimu wa mafanikio makubwa zimeanza kuonekana, kwa sababu safari hii tumeanza kupokea changamoto hapa mwanzoni. Kwa dalili za sisi kuelekea mafanikio makubwa ya kutikisa Afrika msimu huu yameanza kuonekana. Kubwa la wanayanga ni kushikana, kuungana na kusimama pamoja kwenye kile ambacho tulikiamini sisi kama wanayanga, kufanya mabadiliko ya katiba yetu, kuchagua viongozi wetu. Twende tufikirie mpira, tufikirie timu yetu inashindaje, timu yetu inakwendaje mbele barani Afrika. Basi hakuna nafasi ya kuanza kujadili small issues ndogo ndogo za ovyo ovyo zitoe mchezoni. Kwa hiyo niwaombe wanayanga tushirikiane pamoja, twende mbele kama taasisi kubwa, taasisi yenye nguvu, tuweze kufikia malengo ambayo tuko nayo.